As we all know, the name of the game is consistency. So we got no excuse. We got to keep working out. Look, I'm not trying to be your fucking motivation speaker on that old shit. I'm speaking to myself. If you follow me, you're going to follow the lead. Make sure you work out today. Move your body. Come on, let's go.
Ebana, kwa muda huu ninayokusogezea haya ni yale ambayo yametokea katika mitandao ya kijamii, nikiwa na maana kwamba maneno ambayo alikuwa ameongea Mwijaku, basi Ibraah amejaribu tena kuyaweka wazi kwamba sio kweli maneno ambayo ameongea Mwijaku kwamba Harmonize pia amechangia katika ngoma ya copy and paste ya kwake Ibraah ambayo ni mpya. Basi Harmonize aongee ukweli kama ni kweli kwamba jambo hilo amelifanya, na Mwijaku pale amejaribu tu kukoleza na kuongea uongo mbele ya Watanzania. Anasema kwamba kupitia ukurasa kwake Elmando, anasema kwamba hivi: Ibraah, sasa nimeanza kukuelewa bro, this is too serious. Kama kweli Harmonize umeshindwa kumsaidia huyu dogo apate hela ya matibabu ya mama yake kufanyiwa operation, yupo hospitalini, imekaa vibaya kwako kaka. Kumbe Ibraah kakasirika kwa sababu mama yake mzazi amelazwa na kafanyiwa operation na hana hela ya kulipia matibabu mpaka Watanzania wameweza kumchangia. Harmonize kanunua Kajala 3 na anamdai dogo bilioni 1. No way. Harmonize ungetakiwa kushughulikia matibabu ya mama mzazi wa Ibraah kwanza, ndio mengine yafuate kaka. Kabla ya yote binadamu kwanza bro. Mama mzazi amelazwa. Ibraah anaposema kwamba mama yake mzazi amelazwa, hana hela ya kumlipa, hela iko kwa bosi wake, lakini pia amenunulia wanawake magari. Mimi hawezi kunilipia hela ya matibabu ya mama yangu. No way. Niko upande wa Ibraah. Elmando anasema kwamba yuko upande wa Ibraah mpaka hapa. Labda tusikie na upande wa Harmonize atoe sababu zake binafsi. Pole sana my brother Chinga. Kweli haya maisha, licha ya kuwa ndio kuna mikataba na tunafanya biashara, kuna muda binadamu lazima uwe mbele ya vyote. Mama yake Ibraah ni kama mama yako tu. Mara ngapi tunakuona unasaidia watu barabarani, unawapa pesa konde. Kumpa msanii wako ambaye ni biashara yako akamsaidia mama yake mzazi, unashindwa? Ili ni swali la kwake Elmando. Lakini pia Ibraah amejaribu kuongelea nini ambacho kimekuwa kikimsibu. Kuna namna kama Harmonize kwa hili basi amejichanganya kwa kweli. Kama ni kweli haya ambayo Ibraah anayaongea, basi Harmonize anahatia, kwa sababu hata mimi mwenyewe binafsi naona kabisa kwamba upande wa mzazi ni upande wa mzazi na upande wa biashara ni upande wa kibiashara. Kuna starehe nyingi sana ambazo Harmonize anazifanya kwa sifa na anaonekana kwamba ni mtu ambaye anajichuchumua mbele za watu, na hili litaenda kumfanya kwamba mashabiki zake wengi wamuone kwamba ni snitch. Na Ibraah anasema kwamba mashabiki wa Konde Gang wanamuona kwamba Ibraah ni snitch na hataki labda kuendelea kufanya kazi na Harmonize, lakini ukweli ni kwamba kuna mambo ambayo yako nyuma ya pazia na wengi hawayajui, na ndio maana mpaka kwa hivi sasa wamekuwa wakiyaongelea katika mfumo ambao yeye ndio anaonekana kwamba anataka kulazimisha kutoka katika lebo hiyo. Lakini kadri muda unavyozidi kwenda, Ibraah anasema kwamba mama yake muda sio mrefu anaweza akaachiwa na akawa huru, kwa sababu yuko katika matibabu huko hospitalini. Bana, wewe unalipi katika hili baada ya Harmonize kukataa kabisa kumlipia mama yake mzazi Ibraah matibabu yake na kwenda kufanya mambo mengine ya starehe? Mfano kama juzi kati tu hapa hivi ameonekana katika starehe za kwake Marioo, na mwisho wa siku yale yote ambayo yameonekana pale mbele ya Marioo sio binadamu. Ameenda kutoa pesa nyingi mbele ya watu ili aweze kumpigia makofi, lakini huku nyuma msanii wake ambaye anafanya naye kazi basi ni msanii ambaye anateseka sana. Hili limekuwa kama vile doa kwake Harmonize, lakini pia limekuwa kama vile mwanga kwake Ibraah, kwa sababu watu wengi sasa wanazidi sasa kuelewa nini ambacho kinaendelea. Mimi pia sina la ziada kwa muda huu mpaka pale hapo Harmonize atakapokuja kuongea. Siwezi kusema kwamba niko upande wa nani mpaka kwa hivi sasa, ila upande ambao unaonekana kwamba umedidimia mpaka kwa muda huu ni upande wa kwake Ibraah. Hili pia limeniumiza mimi pia, ila ngoja tuone nini ambacho kitafuata hapo mbeleni. Bye bye for now.